Je, unajua kutambulisha kati ya kuku wa kienyeji na wa improved, mtoto wa Langas na wa Elgonville, kati ya Vera Sidika na demo Facebook? Unajua kutofautisha mtura na smoky between kuku wa kienyeji na wa improved? Mahali ukulima imetufikisha, kutofautisha kuku wa kienyeji na improved inakuwa changamoto sana kwa watu wengi. Kuku wa kienyeji anakula kidogo, kuku wa improved, my friend, utagharimika, anakula, atakula hadi faida yako. Make sure you have enough capital that will sustain you throughout until the day you will be disposing. Kuku wa kienyeji yuko na kelele sana na ana mwili ndogo. Kuku wa improved ana mwili kubwa na ni mpole. Kienyeji utaga mayai na ulalia na uangua vifaranga. Kuku wa improved ni kutaga tu mayai na awezi lalia mayai akaangua vifaranga. Tofauti nyingine, kuku wa kienyeji ni mtamu sana anapopikwa, at least nyama ina ladha, lakini kuku wa improved nyama sio tamu vile. At the same time, kuku wa improved nyama anaiva kwa haraka, lakini kuku wa kienyeji itachukua muda kidogo ili uweze kuwa na supu wako kwenye meza. Tofauti nyingine, utapata kuku wa kienyeji kukua kwake inachukua muda sana, lakini improved inachukua muda chache sana, anakuwa tayari kupelekwa kwenye soko. Kuku wa improved mara nyingi sana anapatwa na magonjwa na ni rahisi sana umpoteze, lakini kuku wa kienyeji anastahimili magonjwa, ukaa kwa muda mrefu compared na kuku wa improved. Itakuwa vyema kujua kwamba kama ni kibiashara, utapata kuku wa improved ataleta pesa kwa haraka, lakini kuku wa kienyeji itakuchukua muda mrefu sana, ila ana bei. Kuku wa kienyeji ana bei, kuku wa improved ana bei. But I must say kuku iko na faida sana. Unaona hawa vifaranga hapa chini ni wangapi? Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Hawa ukiwauza imetosha kununua kondoo. And that's the reason why unaona wengi wanakuwa matajiri. Ukulima ina faida. Ma-Gen Z, sio kushinda kwa mtandao. Nadhani umeweza kutofautisha baina ya kuku wa improved na kuku wa kienyeji. Brian, nyogole, yaani kushika kuku na washataga. Chukulia hizi mayai tafadhali. Chukulia hizi mayai, unipe hizi mayai ili niweze kuelimisha. Chukua hii kuku, shika hii kuku hivi. Wametaga, nipe mayai ingine hapa. Think nimefinya kuku hadi wakataga. Shika hii kuku. So unaweza ona kuku wa improved mayai yake ni goldish na kuku wa kienyeji mayai ni nyeupe. Then kuku wa improved yai ni kubwa, wa kienyeji yai ni ndogo. Then kuna kitu wakulima wajawahi jua, kutofautisha yai kama itakuwa mwera au kama itakuwa jogoo. Hii najua ni changamoto kwa wengi. Ukitaka kujua yai itakuja kuwa jogoo, yai ya jogoo yenye itakuja toa kifaranga ya jogoo ni round, round in shape, lakini wa mwera ni sharp ends, both ends, ama one end ni very sharp. So mikononi hawa zote ni mwera. Nadhani umepata kitu. Healthy farmer, happy farmer. Safi.
Karibu La Farmers, mpandaji. Karibu La Farmers, mfugaji.